Kabla tujaendelea ni vizuri kuweza kuangazia baadhi ya maoni, feedback kabla tujaendelea na maswali mengine na pia kuweza kusikiza kazi yako mpya na ujio wako mpya.
Okay.
Kuna mafans kadhaa ambao wameweza kutweet, wengi wakipongeza. Kuna mmoja hapa anaitwa Victor Mwatu. Anasema tafadhali mwambie Mejja ataje huyo msanii ambaye aliitisha 150,000 tujue ni mgani.
Collab.
Eh?
Kuna mali nilikuwa nimesema alikuwa kwa crew ya Daddy Owen.
Yeah.
Alikuwa kuna dada.
Sasema Daddy Owen, unakumbuka walikuwa wanaimba wasee kadhaa.
Yes. Yes.
Lakini kuna wasee, kuna bas ni hao
Danko?
Wale Willy.
wasee wa kitambo. Kulikuwa na Danko, kulikuwa na Kera, kulikuwa na nani mwingine? Kulikuwa na ule, yani hiyo mbogi ya kitambo.
Okay, so ni nani kati ya hao?
Ah.
Hapana, hapana, unajua, hapana, unajua yani siko hapa ati
Unajua haina ubaya ukimtaja kwa sababu kumwaibisha.
kumwaibisha ama kuchekelea mtu. Nasema tu yani nilikuwa nasema tu mali hiyo idea.
Lakini umesema si Daddy Owen ila alikuwa kwenye
Alikuwa kwa hiyo, sijui kama alikuwa gani group ama, lakini walikuwa wanapenda kuimba sana.
click yake.
Huyu ana collab na huyu, ana collab na huyu, ana collab na huyu.
150 ukapanic. Right.
Si 150 commitment, 150 kurecord.
Kwa hivyo tuseme 300.
Wanchwani ilikuwa commitment.
I say.
And which year was that again?
Manze, ilikuwa unakumbuka hiyo time gospel ilikuwa imeshika mbaya, ilikuwa hizo time.
Kitambo.
Aha. Okay, at least tumepata clarification kutoka kwa msanii, kutoka kwa shabiki ambaye alikuwa anataka. So tukisonga mbele, hivi karibuni kulikuwa na issue moja ambayo iligusa watu moyo sana, eh? Na ni issue ambapo ulikuwa umezungumza kuhusu kuachana na mke wako. Najua kwamba changamoto ni nyingi kwenye maisha, lakini kwa faida ya msikilizaji mpya ambaye labda ndio kwanza nakusikiliza, what led to the breakup and how has it been tokea mwachane na mke wako, life inaendaje? Chanzo kwanza.
Okay, chanzo haikuwa ati nitogo nini, haikuwa about ati unajua the normal thing about ati adultery, ati amelala na mtu ama anacheza na mtu. Ilikuwa tu zile za inafika tu mahali ukiwa na mtu, mtu anakuwa na maybe interest zingine, alafu unakuta maybe imekukuta off guard. So ni ile position ya either udanganye uko sawa, useme ndio, ama useme ndio lakini hautakuwa sawa nayo. So ilikuwa simple as that.
Aha.
So nitasema changamoto toka sasa hiyo sijakuwa poa, sitadanganya.
Aha.
Ya manze, unajua nilikuwa nimezoea makelele ya watu iko hao nini. So mtu
Yeah. So sasa hizi hauko na watoto?
hapana, so unajua nilikuwa Adija alikuwa mama yake, then nilikuwa na huyo, so nilikuwa naishi na watu wawili, then yeye nilimpenda akiwa na mtoi, so huyo mtu hata alikuwa aniita dad yani.
Aha.
So ilikuwa hata sasa hizi bado ni noma yani. Kwa sababu unachiki kwa ile keja yani lazima utaona kitu fulani kukumbushe.
Kweli.
So ni hadi hata time tu.
So najua kwamba wakati ambapo mtu anakuwa katika situation kama hapo, kuna vitu ambavyo unafanya kwa ajili ya kuweza kutafuta amani na uweze kuleta usawa. Wewe unafanya nini kujaribu kuleta hiyo amani na usawa? Je, pia umemake attempt za kuweza kuweka mambo sawa, kurudiana na mke wako?
Tumejaribu kupatana lakini unakuta ni ile kila mtu unakuta maybe anataka kufanya jambo fulani na ni happiness yake, unaona, so huwezi kataa. So unakuta hata mkipatana bado ni the same tu, hakuna ati mtu anataka kugive in hapa na pale.
Aha.
So unakuta ni kitu ngumu kwa sababu unaona kama mtu angekuwa amekuchezea ni ngumu naweza sema nini, unaona kama umenikosea ni rahisi mimi, si ati ni rahisi but uko na sababu ya
Mm-hmm.
Ndio.
kujaribu kumove on na life yako, lakini huu ni mtu ameenda, sasa ulikuwa umemchukia.
Let go.
Unanielewa, ni mtu unapenda lakini tu ni hiyo issue.
Kwa hivyo umemake attempts zimekataa kwa sababu hayuko tayari
Nafikiri ni ile position ya mimi, nafikiri mali vile niliona ni maybe mtu afuate happiness yake. Maybe unaweza kataa na labda ni happiness yake, ama aende aone si hivyo, unaona.
arudi kwako.
So ni ile tu yani uniachia tu Mungu yani.
So saizi umeamua tu kungoja ama umeamua ku move on?
Manze siwezi, manze sitakudanganya, sasa siwezi ingia kwa relationship nyingine, siko fiti. Ndakuwa nadanganya.
Ulimention kwamba umepitia depression.
Yeah.
Yeah, it's been hard.
How did it yani ulifikia point gani? Depression yako ilikupeleka wapi? Ilikufanya ukafanya vitu gani?
My first time nikipatana na depression manze, ilifika point nasikia mpaka kujiua.
Are you serious?
Ilifika hapo manze,
Mpaka unafikiria kujiua kwa sababu ya hii relationship?
unajua depression ni about, unajua kama unapenda msee una value comment yake, una value vile anakuchukua kuliko mtu yote wa nje.
Kweli. Kweli.
Unachiki mtu unapenda akikwambia wewe ni mnono itakuingia than mtu mwingine. Ni mfano yani, kuliko fan akikwambia.
Yeah.
Ama mtu unapenda akikwambia, ah, mimi naona umelalisha, si the same na mtu wa nje.
Kweli.
So nafikiri vile inakuwaga ni umepatia, but sasa kitu nililearn, siwezi patia msee power hivyo sana over me. Unajua ukipenda mtu sana, unakuta msichana ni mrembo, lakini anafeel si mrembo kwa sababu ameweka value kule mtu anapenda. So mtu akikwambia ati ah, hauko, unakuta msichana ni mrembo anakuambia I don't feel beautiful kwa sababu umeweka value na kwa mtu mwingine. So nasema hiyo ndio kitu nafanyaga msee feel ni kama hufai kuishi yani, unaona. But kitu funny manze, hiyo siku nilifikiriaga hivyo
Kujiua. What did you do ku avoid usijue hiyo situation?
Yeah, kutoka kwa hiyo face.
And what did you do ulifika hiyo point?
Imagine naweza kuambia mimi nilikuwa ni God yani, kwa sababu mother alinicall hiyo time.
Eh?
Haki ya Mungu.
Ulikuwa kabisa okay, ulikuwa umetafuta sumu unataka ama ulikuwa unataka
Nilikuwa nimefika hapo. Ah, mimi nilikuwa na kisu.
Eh?
Walai.
Nyumbani, barabarani, wapi?
Kwa nyumba tu solo tu yani.
Ulikuwa unataka kujichoma kisu?
Walai, yani tule unajua ni naweza sema ni rage fulani yani una feel tu ufai yani, unaona. But sasa mother alinipigia simu hiyo, like naweza sema unajua nafikiri ile intuition tu ya mother. Akaniuliza uko wapi? Roho yangu isikika uko wapi?
Are you serious?
So mimi na I swear before God ni kitambo manze. So mi na play along, ah, mi niko sawa nini nini. Ananiuliza uko wapi?
Eh?
Akapersist kuniuliza ndio nika open up manze kwa phone.
Ka open up.
Ukamwambia mama nilikuwa nataka kujiua.
Akaniambia kuja saa hizi, unaona. So manze, alafu kitu funny nilikuwa natoka kwa hapo kwa gate, kuna mother fulani alikuwa na sama nilikuwa niishi kitambo, kulikuwa na kanjia ka mchanga ka fulani. So mama alikuwa anapita hapo akaniona, akasimamisha gari. Huyu mother anajua hata hajui, akasimamisha gari. Ah, Mejja, oh my kids live, watoto wakatoka kwa gari yani.
Oh.
Nikarealize yani hawa sio wananiona nikiwa mtu wa maana, lakini mi naona sifai yani. So hiyo moment yani ilifanya nikafikiria sana yani, kwa sababu unajua ni kitu fulani hata upigwe nduru na watu 2000, lakini yule mtu mwenye unapenda kuonyesha uwezi, yani unafeel yani uwezi yani. Basa ni hiyo kitu ya lazima ukuwe na ile ubuild self love tena, uone hadhi yako. Alafu naweza ambia watu huko nje usipatie mse yoyote power over you. Kama sisi uko na mood poa, mse hafai kukupigia simu ati mood yako iharibike, juu ati anaweza control mood yako vile unafikiria.
Sasa
Hiyo ndio ilikuwa noma yangu nafikiri mara ya kwanza.
Which year was that?
Ilikuwa 2017.
mara ya kwanza. Has it happened several times?
Hapana, sasa unajua mtu ulearn, unajua, but nasema sasa kama saizi unachiki najua niko napitia vitu kadhaa, lakini si ati nasema intense kama
What you had been through before.
yeah.
We, iko unapitia kile ambacho Mejja anapitia.
Wow.
Kuna kitu amesema which is very very true. Kuwa wakati mwingine yani afadhali mkosana na mtu ukiwa umemkosea, unajua ulimkosea ndo akatoka akakwenda, rather than anatoka na kwenda and you know hukumkosea bado unampenda.
Mm. Huku mkosea. Aha.
It is a difficult place to move.